Tangazo la kuitwa kwenye usaili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Imetolewa tarehe 17 mwezi wa 9 2025. Katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwa niaba ya MDAS na LGAS anapenda kuwataarifu waombaji kazi wote walioomba kazi kuwa usaili unatarajiwa kuendeshwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 2025 hadi tarehe 24 mwezi wa 10 2025. Hatimaye kuwapangia vituo vya kazi waombaji kazi watakaofaulu usaili huo. Wasailiwa wanaoitwa kwenye usaili wanapaswa kuzingatia maelekezo yafuatayo. Moja, usaili utafanyika kuanzia tarehe kama ilivyoonyeshwa kwenye tangazo hili. Muda na sehemu ambapo usaili utafanyika umeainishwa kwa kila kada. 2, kila msailiwa anatakiwa kufika kwenye eneo la usaili akiwa amevaa barakoa, yaani maski. 3, kila msailiwa anapaswa kuwa na kitambulisho kwa ajili ya utambuzi. 4, vitambulisho vinavyokubalika ni pamoja na kitambulisho cha mkazi, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha kazi, kitambulisho cha uraia, hati ya kusafiria, leseni ya udereva au barua ya utambulisho kutoka serikali ya mtaa au kijiji unachotoka. 5, wasailiwa wanatakiwa kufika na vyeti vyao halisi. 6, wasailiwa watakaowasilisha testimonials, provisional results, statement of results, hazita matokeo za kidato cha 4 na cha 6, yaani form 5 na form 6 result slip havitakubaliwa na hawataruhusiwa kuendelea na usaili. 7, kila msailiwa atajigharimia kwa chakula, usafiri na malazi. 8, kila msailiwa azingatie tarehe, muda na mahali alipopangiwa kufanyia usaili. 9, kwa waombaji waliosoma nje ya Tanzania wahakikishe vyeti vyao vimehakikiwa na kuidhinishwa na mamlaka husika kama TCU, NACTVET na NECTA. 10, waombaji kazi ambao hawajaona majina yao kwenye tangazo hili wanapaswa kuingia kwenye akaunti zao za Ajira Portal na kuona sababu za kutokuitwa kwao ili wasikose fursa wakati mwingine. 11, kwa kada ambazo wanatakiwa kusajiliwa na bodi zao za kitaaluma wanapaswa kuja na vyeti vyao halisi vya usajili pamoja na leseni za kufanyia kazi. 12, wasailiwa wote walioitwa kwenye usaili wahakikishe wanaingia kwenye akaunti zao na kunakili namba ya mtihani, kwa kuwa namba hizo hazitatolewa siku ya usaili. 13, wasailiwa ambao majina yao yanatofautiana katika nyaraka zao wanapaswa kuwasilisha hati ya kiapo cha kubadili jina iliyosajiliwa na Wizara ya Ardhi. Hapa chini ni ratiba ya usaili mchujo, ratiba ya usaili vitendo na ratiba ya usaili mahojiano. Lakini kwa chini kuna orodha ya watu walioitwa. Ni orodha nyingi kabisa ya watu walioitwa. Kwa hiyo ingia kwenye akaunti yako ya Ajira Portal na angalia jina lako kama umeitwa, na uangalie namba yako ya mtihani kama alivyosema kwa ajili ya usaili.